Nyuso za huzuni zimetanda kwa madereva hawa kwa siku 3, huku wakieleza changamoto mbalimbali walizokutana nazo ikiwemo eneo hilo kutokuwa na huduma za kijamii.
Nimeanza safari yangu juzi kutoka Sumbawanga kuelekea Sirari, lakini baada ya kufika checkpoint hapa Kirumi usiku wa juzi tuliweza kuzuiliwa na polisi walioko hapa Beria wakisema kuna maelekezo yametoka ya kuzuia mahindi kuelekea Kenya. Lakini sisi tunaambia tunaishia Sirari, wakasema nyinyi anatakiwa mpaki hapa gari. Kwa hiyo tumesimama kuanzia juzi, kama mnavyoona hapa hakuna huduma yoyote ya kijamii.
Mzigo tumepakia kuja Tarime, lakini hapa tukazuiliwa. Tumeambiwa rais ametoa kauli kwamba mzigo usiende Kenya, na gari zote hamna yenye kibali hapa cha Kenya. Vibali vyetu vyote vipo vinavyosoma Tarime, vipo vinavyosoma Sirari.
Baada ya kikao kifupi cha kamati ya ulinzi na usalama cha mkoa wa Mara, mkuu wa mkoa wa Mara Said Mtanda akatoa agizo la kukaguliwa kwa vibali vya madereva hao na kisha kuwaruhusu kuondoka kuelekea katika magari yaliyopo Tarime na Sirari kama walivyoahidi.
Lakini katika masharti kwamba tutawaescort mpaka Tarime, kila mtu atueleze chakula chake anakipeleka kwenye ghala gani, kwa sababu mwongozo unasema lazima tusajili nini? Maghala. Tunafanya hivi ili kudhibiti utoroshwaji wa chakula chetu nje ya nchi.
Hata hivyo, akatoa onyo kwa ofisa wa TRA aliyezuia magari hayo kwa kisingizio cha agizo la serikali kutopeleka mahindi nje ya nchi.
Ninakupa onyo kwa sababu wewe ndiye uliyezuia magari hapa, lakini nimekuuliza maswali, ground gani umezitumia, huna majibu. Sasa utendaji wa namna hiyo ndani ya serikali hauruhusiwi, lakini sitaki usumbufu kwa wananchi. Wanaofuata sheria waacheni wafanye biashara zao.
Baada ya agizo hilo, madereva hao wakaishukuru serikali na ukaguzi wa vibali ukaanza tayari kwa safari ya kupeleka mahindi hayo katika eneo la Tarime na mji wa Sirari. Augustine Mgendi, Azam News, Mara.
Azam TV, burudani kwa wote.